Guys, welcome and welcome back to this YouTube channel. If this is your first time here, karibu sana. Sorry, that's Taji. If this is your first time here, karibu sana. And if you are a returning subscriber, thank you so much for consuming my content. And yeah, guys, today we'll be in the kitchen with Xavier. As I tell you a story, we will be storytelling when he is cooking. I know the light might be too much. I'm trying my best to balance the lighting, but I don't know. So in the process of continuing the video, I'll be balancing it. Malinton itakuwa too much. But anyway, guys, as I was saying, today it will be a story time. As he cooks, I'll be here telling stories. Taji tumetry kumdistract tuko sitting room na simu so that at least we can do something constructive. Yeah, so guys, please, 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 if you have not subscribed to my YouTube channel, kindly, kindly subscribe to the YouTube channel. Yeah, and hit the notification bell to be notified anytime I post a video, and leave a comment. Yeah, so most of the time you'll be hearing the noises. Ni Taji ako around. This is my kitchen. As you can see, this is the kitchen area. It's not the best. It's kind of messy, but we will work with it that way. And again, someone commented that the voice is not that good. I bought a lapel only to find out that the kamba wasn't too long. So if I'm not too close to my phone, hamtanisikia vizuri, but I'll try my best to shout so at least you can hear me well. So if you're meeting him for the first time, drum rolls. Woo!
Hello, my fellow Kenyans.
For real? Fellow what?
Fellow Kenyans, I'm Xavier. This is my sister. Yeah. I'm in the kitchen today, mimi leo ndo napika. So
Yeah, if you're meeting him for the first time, this is Xavier, my young brother. Na kuna mwingine bado hamjammeet, anaitwa Joel.
Ako shule.
Ako shule. Ni venye timing zinapitananga. But I promise you that hii holiday inakuja, hii long holiday watakuwa, I'll try my best to have him around. So we'll be doing more videos with Xavier because he's around before he joins college. And yeah, today he's the one cooking for us. He's the one in the kitchen. And we'll be having ndengu. You can see it. Focus. Ndengu. Yeah, we'll be having ndengu and rice for supper. So as he continues doing his thing there, I'll be telling you a story. We'll be having fun so that to make this interesting. And again, I know that you have been seeing cooking videos, nini, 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 and too much of something is boring. So I want to spice it up. So we'll be having stories as we continue with our cooking. Yeah, so guys, tag along. Make sure you subscribe, hit the notification bell to be notified anytime we post a video, and let's do this.
Kaboom!
Kaboom! Yeah, maybe yeah. So I'll be helping him around kumwekea at least everything karibu so that asiwe na struggle struggle as we continue. Yeah, so guys, the story that I'll be telling you today is the experiences that I have had with the daycares. So, house girls, the last house girl I had kwangu ilikuwa June. That was last year when Taji was turning 1. And so now what happened is, things happened and I had to let her go. Actually, not let her go, but ask her to, because I'll give a detailed video of how many house helps I've had by the time Taji was 1. So I had to let her go. And again, by the time she was leaving, the last house girl I had, where msee alifanya shopping. That girl
Ndiye akabeba slippers zangu.
Yeah, she really stole from us. And by the way, okay, the reason why ama the thing yenye ilifanya tukajua msichana amekuwa akiiba for long is that she had slippers za kina Xavier, meaning she had stolen them tukiwa ushago. You get? And that was kitu kama 2 months to the time she was leaving. And I remember there was a time until I started complaining that kumekuwa na mwizi kwa plot, mtu ananiibia slippers zangu. Ai, surely, unapigana nazo. Kumbe the thief is in the house. So that is a story for another day. Yes? Sawa.
So by the time I was letting her go, by that time job kulikuwa tu na issues mob, nini nini nini, and some of us were to be laid off. I'm not going to go into details about that. But yes, that's what happened. So that was June. By that time ilikuwa time yenye the lady nilikuwa nishamwambia aende, and by that time I was sick and tired of house girls. So now what happened, I thought to myself, because now the last house girl, ile experience nimekuwa naye na ma house girls ilinifikisha mahali nikaogopa. So now, after the last house girl left, you can imagine having a house girl mwenye hata anaweza fungua mdomo ashow comment kama mimi mtoto amenibore, hata anaweza msukumanisha huko. You get that is someone that you cannot even leave your child with the next minute. And mind you, after she said that statement, she said it today and tomorrow she was like, "Enda, you know you cannot compromise." So she went, and then after that, now see, now we are in that, I'm in that process of job hunting and everything and everything, and my mother-in-law is not close to where I was staying. The distance actually, it's too far. So now it's the only option I had was to take Taji to a daycare. Now the only daycare that we had by then, and nilikuwa at least ninajua ilikuwa Umoja, and I was staying in Rongai. You get it? No?
Mzee hapa.
Nini?
Kitunguu.
Ah, situmie ile sufuria ingine ile ndogo. By that time I was in Rongai. So what I did, because by that time mom alikuwa na nyumba Umoja, so what I did is that I packed. I remember it was on a Tuesday. I packed on Monday and I moved to Umoja that evening. So I slept at Umoja so that niamke asubuhi mapema, I prepare food for Taji to eat and everything, because I know when it comes to eating, Taji is so choosy. No blending. Taji is so choosy. And so I did all that. So si nikapeleka. Yes? Oh, sijakuita baba, pole. So si nika amka nikampeleka daycare. Now that was the first time I was parting ways with him after I think a period of 1.5 months. That is after we were laid off job and then my house girl nikamwambia aende. So I was home taking care of him myself. By that time he was turning 1. So you can imagine at that period of time nimekaa naye kuna ile attachment imeingia. So sijamuacha for some time. So by that time when it came to yeah, we're back guys, sorry. Lighting ndio ilikuwa ime misbehave kidogo. So as I was saying, so I had to prepare food, nipeleke daycare because Taji is choosy when it comes to food. And don't mind, I'm doing this because sijui ni kama nimekuwa mkubwa kidogo. Yeah, so now I prepared food, nikapeleka daycare, nikatoka nikaenda. Mind you, I was going for a job interview. Aya, and now the good thing is that I was to get there kwa Mombasa Road and I was to get there by 10:30. 10:30 or was it 11:30, something like that. So nikajitayarisha vizuri because daycare by 8, nikapeleka Taji because you know you cannot hawezi mtu aje jina?
Delay.
Not delay. Okay, you cannot assume that barabara itakuwa sawa and you'll get there on time, you see. So you have to toka mapema. So I took Taji to the daycare. Now, by the time namwacha daycare, Taji alikuwa ashaanza manduru. Anaanza kuscream, kulia, you know. Ile yenye hataki nimwache. Sorry guys, I told you I'm helping out in the kitchen. Yeah, so Taji alikuwa analia ile yenye hataki nimwache. And now the mama at the daycare was like, "Ah, atazoea, hivi ndo watoto wengi behave. Mara ya kwanza nini nini nini," because the other time I took him to that daycare, ni ile yenye tu nilimpeleka for like an hour or so aende acheze na watoto, so sikuwa tunamwacha for long. And now I was like, ah, by the way, so nikapanda gari mi nikaenda nikaambia mama, "In case of anything, just call me." And then on my way I was very paranoid, by the way, hata sikuwa na amani. Nilikuwa kila saa nashinda nikienda nikiwa na wasiwasi, nataka kupiga simu. Now when I got to town, mind you, nilikuwa nataka kwenda na route ya tao kwa sababu nilijua nikienda na route ya tao, you know that is, it's guaranteed magari. Sikutaka kwenda nikisimama simama kwa barabara, so I wanted something that is quick. So I went to town. When I got to town, I thought, yani nilikuwa na feel tu niko disturbed, yani siko sawa. You see, I was just feeling something weird. And I decided, ah, why not call the daycare, nione venye, so that I can see how Taji is faring.
And guys, when I called the daycare, mind you, it's like almost an hour since I left, and still kwa background ninasikia Taji akilia. Now I was like, hey, hapana, this is too much. Kama kulia amelia sana. Nikauliza mama daycare, bado analia since nitoke? Akaniambia, hey, since utoke Taji mtu hajaacha kulia. Nikamwambia, hey, na si basi that can be serious because hata anaweza end up kuumwa na kichwa. Akaniambia, ah, ni sawa, watoto wanakuanga hivyo mara ya kwanza, si tumezoea, atanyamaza tu. And guys, by the way, I was so very disturbed. So when I was going kupanda gari za kwenda Mombasa Road, mi by then nikaona hapana, interview na my baby, my baby comes first. Mi nilikuwa nimepanda gari iko ready, iko almost kujaa itoke, nikashuka. Nikashuka. I went back. That's how nilinini. That's how I didn't go for that interview. I went back. All of a sudden the lady ananiona hapo tu. Nimefika. Akaniuliza, actually by then nilikuwa nasikia kama naweza panda nduthi. Pikipiki inirudishe mbio. Nikafika. So the lady was like, "Aya, umerudi?" Nikamwambia, ah, kusema ukweli singeenda. Hata hiyo interview ningefail tu vizuri. Nikamwambia, ah, hapana, I can't go na niache mtoto wangu akilia hivi venye nasikia analia. So heri tu nirudi hiyo interview ikae. So I came back home, nikachukua mtoto wangu, nikarudi kwa nyumba. I didn't tell hubby about that. So nikarudi Rongai. So he was like, how's the interview? Anashinda akipiga kichwa nini? So at last nikamwambia, by the way, mi Taji amelia sana mpaka hata mi mwenyewe singekuwa at peace. And then so I was like, eh, hapana. So I went took my kid, kaambia huyo mtu wa nini, ni sawa tu, wacha nirudi. Nikafika kwa nyumba venye nilikuwa nimevaa nikatoa. Mi nikakaa na mtoi, we prepared ourselves, we went back to Rongai. Hubby alikuja akatuchukua. And I'm not saying anything, I'm just silent. So by that time hakuwa anashikanisha what was happening and he didn't want kuniuliza uliza maswali. So hiyo ika lay off it. I got the second interview. After a while, hiyo ilikuwa Karen. The same thing I did, okay, because hubby hakuwa home ati ningesema nimwachie mtoto, hapana, sikuwa na mtu wa kuachia mtoto. And then no interviews hazikuangi expected ati unaambiwa, sasa madam, next week on Tuesday utakuja interview. Hapana, unaweza pigiwa Monday na uambiwe tomorrow by 8:30 be at this place, be at this place. And one thing I thank God is that all the interviews that I got, hakuna ile yenye ilikuwa inanirequire niwe hapo at all times, like. So I got the second interview. The same thing, mimi ndo hiyo moja. I went the same daycare because hapo ndo nilikuwa at least najua. But by that time I was taking charge for the second time. Yes. Oh. Okay, sorry, sitakuita tena. By the time I was taking him there for the second time, nilipata watoto rika yake walikuwa wengi and even younger than him. So I was like, ah, okay, sikuwa paranoid because nilikuwa najua, ah, ataangalia mtoto vizuri. So me, I went, dropped my kid there. Lazima niamke asubuhi, I prepare food for him, I make sure he has drinks because anapenda kila saa anakaa akikunywa kunywa akikunywa kunywa, unamwekea maji, unamwekea Ribena, unamwekea fruit. Mkuki.
Mm.
So nikamprepare, nikampelekea as usual, and then when I go there I tell the mama there, when it's this time mpatie hii. And then by that time Taji alikuwa anatumia the pacifier, so nilikuwa namwambia Taji alikuwa analala exactly at around 12, hapo ameanza kisirani, ama 1. So kwa ikifika hapo around 12 one ako na kisirani, jua ako na njaa. Jua ako na usingizi, mwekee pacifier atalala. So see me, I went for the interview. I went, interview ikaenda venye ilienda. I came back home. That time hakusumbua sana, hakulia sana because I think alifika akapata kids wanacheza and he was like akaingiana na kids, akaingia kucheza, so hakusumbua sana that time. And guys, mind you, nikaenda interview na ujue from Rongai kuconnect to Karen it's easier, much easier than connecting from Umoja, because Umoja you have to go to town, then to town and connect to Karen. So but since hakuna daycare nilikuwa najua huko, that's why I had to go the other side. Hmm?
Nikaende.
Eh, Ile chakula kitakula kesho. Nitakula kesho lunch. So tukaenda interview nikarudi. So okay, as to normal, ni sikuwa nasikia nilikuwa comfortable sana. Actually, I didn't want to waste any time. After I was done with the interview, mimi huyo mbio mbio nimechukua gari nimerudi wapi? Nimerudi so that niende nichukue mtoto. Now this time when I get to the daycare, I think the madam hakuni expect nirudi mapema hivyo or something. I don't know, because I was away like for around, again this thing has gone off. So guys, by the way, you'll notice nini ya video imechange. The lighting, it's not as it was. Say hi. Hi guys. Hi guys. How are you? Hi. Sawa, si ndivyo? So mtanotice imechange. I've tried. I don't know what's wrong with the lighting. Inaenda sometimes after mahali inakuwa dim, but let's work with this. Sawa. Yeah, so nilikuwa nimefika wapi? Yeah, nimerudi and then the lady was like shocked. Nikaa nimerudi mapema. You see? Now I go nikafika. Unajua ni ile yenye if you have not been with your child for some time, akikuona kuna ile yenye anaanza kulia. Hey guys, only to realize that when I was packing for Taji in the morning, I had packed 4 pampers. Sis. Okay, 4 pampers. Pieces nne. Sawa. So, nikiwa jikoni. Welcome to which channel? Do you have a channel? So I had packed 4. I had packed Ribena, I had packed food, I had packed an apple, I had packed, yani nilikuwa nimepack kila kitu, nimemprepare. Hey guys, now I think I came back abruptly and hakuwa expect nitarudi, of which I don't mind him, sorry, not him but her, sharing Taji's food with the rest, because definitely pia Taji akiona za wengine atataka. But now my question is, when I got there, the lady was like, alistuka. Kumbe my baby hakuwa amechangiwa diaper since I left. Now like that is like around 4 to 5 hours. Mtu hajachangiwa diaper. Haya, the diaper that nilimwacha naye asubuhi ndo the same same diaper ako nayo. Na nikiangalia kwa bag, the diapers that I packed, I had packed 4 diapers na nikapata ilikuwa imebaki moja na ndo yenye alifungua hiyo saa. And now why? Okay, Taj. Ikiwa baby shark, sasa ubaki simu baby shark Taj. Enda sitting room uende eh. Enda weke baby shark. Haya, now why I noticed that when you change your baby pampers ama the diaper, you will know diaper yenye mtu amekaa nayo sana na diaper yenye hajakaa nayo sana. Because if it's maybe hiyo kususu peke yake, utapata ime clot sana mpaka imeanza kumwachia some white residues, kitu kama hiyo, vitu za white white, unajua hiyo ameoverstay nayo. So it was that plus now he had pooped and until the poop ilikuwa ime dry. Like when I said dry, I mean completely dry. Nasikia ku dry, yani ile imekauka yenye unaweza sema hii ni kitu mtu alienda kitambo na hajatolewa. Now the madam was like, alikuwa amestuka kidogo, so akachukua Taji kwenda kumchenjia wapi, kwa room ya ndani, so that nisione. Sawa, so that nisione. What am I trying to do? So that at least so that nisione, nijue hiyo pampers ameoverstay nayo. Aya, that wasn't the issue. Now what bored me sana ni hiyo room nikijaribu kwenda nikamwambia, badala ya kulia na mimi si mimi ni mamake and I do change, wacha tu nimchange diaper, aache kushinda akilia na niko hapa. And the madam was like, unajua ulituletea asubuhi, hii ni kazi yetu mpaka ile saa tutamrelease. Nikamwambia, now what's the point of mtoto alie na nimesimama hapa? Si nimchange tu hiyo diaper mara moja and then I go. I don't have a problem with that. And I was wondering, why is this lady so defensive when it comes to me wanting to change the baby the diaper? Na akaingia mpaka kwa room ya ndani kwenda kumchangia huko diaper. Ha? Nikasema mi ni nani? I followed her. So because at by then mtu alikuwa analia na anapiga nduru, unaweza fikiria amepigwa.
Yes.
So now I was like, I must follow her. So I followed the lady. Nikimfuata venye nilienda nikafika tu kwa Kwa hiyo room yenye alikuwa anachangia Taji, that's when I noticed everything. Nikamuuliza, "Madam, mtoto ametolewa pampers kutoka nitoke hapa? Ama hii ni ile pampers alikuwa naye asubuhi?" Ati tulimtoa. Nikamwambia, "Sure, hata usitoe, usifunge hiyo pampers. Hebu acha tu confirm. Hii kama ni kitu yenye mtu ameenda masaa hizi, haiwezi kuwa dry, inakuanga wet. Si mimi ni mama, si nimemtoa pampers since he was young, akiwa mtoto. So I know hakuna venye itakuwa dry, itakuwa iko dry hivyo na uniambie ni ya saa hizi." Then was like, hey. Akaitoa mama mwingine mwenye ako naye. Wako na mama wawili na watoto wenye wako hapo ni wengi. Then nikayataje, you know they are so wanasumbua sumbua and everything. Akaitoa mama mwingine ati, "Taji si tulimchange pampers?" And then this lady was like, "Tulimchange pampers." Now I noticed that these people are lying. Aya, so nikawauliza, and kama mlichange mtoto pampers, now how comes inakaa hivi diaper? Haya, sawa.
Turmeric.
Kwa mchele kidogo kidogo. Why, mbona diaper inakaa hivi? So when aliona nimejua, ndo akasema ama maybe tulichange ule kijana mwingine. Unajua kuna kijana hapa anafanana na Taji, maybe tuka confuse. Nikamwambia hebu nileteni nione nani anafanana na Taji. When they brought this baby, aki by the way, they don't even hata, yani hakuna hata resemblance kabisa. And another thing, the other baby ako kinda dark, ako darker than Taji. Yani he's chocolate and Taji is kinda brighter kidogo. So definitely there is no way you'll tell me that you'll confuse between those two. It doesn't even make sense. I make sense. Nikamwambia, "Madam, by the way, you're not even making sense to me. Because you know I have an experience whereby Taji aliyekuwa na diaper hivyo mpaka akapata infections. So I am very cautious when it comes to kukaa na diaper." Nikamwambia, "Okay, well and good, because nimeshamwangalia na nimefika, ni sawa."
Ndengu imeiva. Endelea kupigana hapo story. Ndengu imeiva.
Ni sawa, uweki supu kwani uko too dry, ongeza supu. And I was like, ni sawa, there is no need to kuweka issue kubwa about it. It's okay. If you insist you change the diaper, maybe mi basi ndo sijui diaper venye zinakaanga. And now the lady even was guilty. Because now this is not the first time napeleka hapo Taji, it's not the second time. So it was not fair for them to do that to me. You get it? And I tell you, even watu wenye walikuwa hapa, kuna hata mwenye alikuwa na wa 4 months. Na wamama wenye wako hapo ni wawili. Haya, so nikamuuliza, okay, kwa nini snacks zenye nilimwekea kuna yenye ilibaki? Akaniambia, ah, alikula zote. Number one, I know Taji snacks hakulangi kumaliza. Ni ule mtu mwenye anaweza onja awache. And then one habit with Taji ni he likes sharing that he forgets hajakula the same thing. So now get. So mi hata kwa snacks, watu wengine kula snacks, me I didn't have any problem. Let them eat. You know, let them eat. And then now the worst thing that ilinikasirisha kabisa, it's that alichukua shati moja ya Taji akavalisha mtoto mwingine simply because mtoto alikuwa amejichafua, amejitapikia, ati na hakuwa na nguo za kuexchange. You get? Now that I noticed that when I was trying to pack things that Taji, to confirm everything that I brought kama iko and everything. And niliona mtoto nikiingia, niliona hiyo shati and I was like, ay, mbona hii shati inakaa ya Taji? And I was, ah, mashati zihufanana, hazikuangi moja. Kumbe ni ile ya Taji. Haya, nikauliza, ay, nilileta hapa shati za Taji tatu na ninaona hapa kuna mbili. Naambia, ah, shati, huh? Maybe tulimix. No, no, the thing about them, kenye ilikuwa inaniudhi kabisa ni she keeps on lying. Badala ya kwambia tu ukweli. Na huyo mwingine akasema, ndio si ndio ile shati tulivalisha mtoto fulani nini nini. Nikamwambia, ah, haina shida. You know, by that time I was so upset that hata sikutaka anything and I didn't want to show them madharau or something because at the end of the day wameniangalilia mtoto, nikafanya shughuli zangu nikarudi. So I was like, na kwa diaper zake hajabakisha any diaper? Naambia, ah, hajabakisha. Hiyo yenye tumemfunga saa hizi ndio ya mwisho. Haya, by that time Taji was kind of, alikuwa mkubwa mkubwa kidogo, so ulikuwa unapata sometimes nilikuwa nikiona, nikinotice pampers za medium zinamfinya, nilikuwa nanunua pampers za large. Aya, ile pampers Taji alikuwa anafungwa hiyo saa hata si large, ni medium. Na si mimi nilipeleka large. And I was like, ah, it's okay, nifungeni tu mtoto nie. So I went nikachange mtoto, nikaconfirm kila kitu yake iko sawa. I paid and I went back home. So when I got home, Taji kila saa nilikuwa naona anajiscratch hapa hivi. And I was like, kwani nini Taji anashinda akijiscratch shika shika hapa nyuma ya masikio. So I wanted to go and confirm. Hey. Taji alikuwa sijui ni kukatwa ama ni kugwa. I think hiyo kucheza alikuwa anacheza na watoto and then maybe one of the kids akamkata kwa masikio ama akamgwara. I don't know what happened. Hey, kuconfirm, okay, it wasn't that serious, but okay, oh, it wasn't that serious, but ilikuwa ni kitu yenye ukiangalia inakaa uchungu. So nikaenda nikachukua nini, Dettol, nikampanguza hiyo kidonda tu vizuri, nikampanguza hapo. Hata I didn't bother even asking them what happened. And guys, that is when I did the mark. Nikasema I'm not taking my baby to any daycare for now. Not at that I'm not going to have house girls, but for now I'm not having any house girl. Let me just stay at home, take care of my baby to the level ama ifike ile mahali yenye nitaona, by the way, saizi hapa naweza kuacha niende ama naweza fanya nini. But by the hizo story tu, house girls and daycares, they made me paranoid. Mi sijui, I don't know if it's because I'm a first time mom ama I don't know because I maybe I exaggerate things. But by the way, when it comes to Taji, me hata if it's exaggerating, let me exaggerate, because I have seen worse with house girls. I have seen worse. I've tried daycares, I've seen worse. So like, okay, me, I was like, mm-mm. Until maybe later me nitakaa chini ni feel like I'm ready to do this. Because for house girls I've tried, nimejaribu zote, nimejaribu wadogo, nimejaribu wakubwa, nimejaribu wenye wako na watoto, wenye hawana watoto, and where. But anyway, that is the experience I had with daycares, and that's when I said no more daycares. Heri nibebane na yeye, if kama si place yenye naenda yenye ni ya maana sana, heri nibebane na yeye. And if it's somewhere that I know maybe I cannot go with him or something, I'll try and make sure that the grandmother is around so that nimwachie yeye, so that I can go. Ama if not so, by the way, nowadays kwanza I do enjoy walking around with him. Tutabeba, look at this one. Tutabebana tu tuzunguke tuende mahali tunaenda na turudi. So that's why I decided, I gave myself some break and I said I'm not going to job hunt anymore. I'm not going to look for house girls anymore. Let me take care of him to a level whereby nita feel like ako sawa, naweza mwachia mtu mwenye naweza trust someone na yeye. But now that he is two, he's just about, imebaki tu kidogo afike mahali nataka afike. And when he is there, actually when it comes to a point whereby he's speaking, anaongea vizuri na anaweza ji, as in like, si lazima ati ile anaongea fluently, but inafika mahali anaweza ongea, because for now he's constructing sentences. Anaweza kuja kwambia mama taka apple, mama taka chai, mama taka keki, mama taka, yani he knows how to express himself and something. And then a point whereby he can use potty peke yake, like ile time akitaka kwenda kwa potty anajua anaenda potty and everything. That's when I'll now give in back to maybe going back to the hustles and everything, and maybe getting house girls and everything. But for now, okay, imebaki period kidogo ni mwache, si ati nitakaa naye sana, just a small period of time remaining so that at least hata mimi sasa naweza toka niende. But for now I think I'm very much comfortable around him. Wacha nifuatane na yeye. Wacha, by the way, kama wenye wanajua Taji, they know that Taji is very extra. You'll shout from morning to jioni. Sometimes inafika mahali I go take a mwiko. Ha? Siku hizi tuna dealing na mwiko. Kwanza niko na kamwiko kake kwa sio hiyo.
Aka kalivunjikia kwake.
Kuna kamwiko ka Taji.
Umekataje?
Aka. So when you bring it, he'll be like, "Mama Boko, Mama Boko." So he knows that this one. Okay, si ati namchapanga sana, hapana. We, shosho yake hata asione hii video. Ni ile tu ya kumthreaten kidogo. So hata akipatana na hii mwiko mahali anakujanga anakuletea anakuambia, "Mama Boko, Mama Boko, chapa, Mama Boko, chapa." Yeah, so every time he misbehaves, ukishika mwiko anarudi line. So that's how we are doing things nowadays. Yeah, and we are enjoying. So here, food is almost ready. Actually not, imebaki kidogo. Mchele haijakauka.
Imeiva. Ikauka.
Mchele haijakauka.
Isikoke kabisa.
Huh?
Isikoke kabisa.
Isikauke kabisa wewe. Guys. See, hata sijui kama mnaweza ona.
The mchele is ready.
Hamwezi ona.
Okay, haijakauka kabisa, but okay, it's not bad, imeiva, but haijakauka kabisa. Yeah, so that, guys, that is the parting shot of that video.
Yeah, I was the chef.
Susa kwa sahani tuone. Let me show you what this guy wasted time doing.
Wasting time. Chakula legit. Washombo tu. Acha mshombo toe.
Hii ni yako. Kwa sawa hivyo. Ama niongeze au utaongeza kitabu.
Naongeza. Inaweza tuchome.
We know your stomach. We know what you eat. We know what you eat.
Sasa unajua sina appetite.
So guys, this is the food our guy prepared.
Umesahau kijiko.
But then he's a good cook. When it comes to cooking, he's a good cook.
Hadi mwenyewe nifiki.
You wish. And I'm the one mwenye nilimfunza kupika. He's a good cook when it comes to cooking, hayuko mbaya. But kuna siku alituwekea pilau masala kwa sukuma.
Bora chakula ikuwe tamu.
That's why, guys.
Doesn't matter unaweka spice gani.
But sijui, I don't know, in some way ilikuwa tamu.
Kalikuwa kanaleta utamu. Eh.
But
Niliwatolea kuloko unajua.
guys, you can imagine having pilau masala kwa sukuma. Now when he cooks, I usually specify tumia spice fulani, tumia spice fulani, tumia spice fulani.
But for me, situmiangi spices. Spices inakuanga, by the way. Mpishi mzuri mnapika chakula natural na inakuwa tamu. Spices ni hiyo.
Tufanye testing.
Chafanya testing aseme sasa. Na nimesema kuweka chumvi kwa mchele.
Are you for real?
Ah, lakini ndengu siko na chumvi.
Ai, Xavier, kumbe uko serious.
Si sana, si chakula iko sawa.
Mchele ina chumvi. Ah, acha kunikanyanga.
Ah,
Mchele ina chumvi.
mchele iko sawa.
Guys, hajatuwekea mchele chumvi. Let me see.
The food is okay. The ndengu has some essence of garlic, garam masala. Hiyo nini ingine uko umenipea? Kuna kitu kingine hapa. Kuna garam masala, then there is this thing, curry powder. Yeah, so hizo ndo nimeziweka spices kwa ndengu. Then mchele imefaa tu kuweka tu turmeric a little bit. Chacha. Yeah. That's me, that's my food. Yeah, tupatane sasa next. Next one napikia KFC style. Tomato moto.
Guys, I think that will be it with this video. Kindly give it a like. Subscribe if you have not subscribed to this YouTube channel, and let's make the family grow. Sawa. Make sure you subscribe to this YouTube channel. At least to motivate me to continue doing these videos. I know the lighting, me hata sijui. I don't know what's wrong with the lighting kwa hii nyumba. You find me, by the way, everything about. Bye. So let's meet in the next video. We'll be doing much of videos with Xavier, talking and everything. Until next time, adios.